Yote jamani.
Biblia inasema Biblia
Hapa ni jikoni hapa.
inasema hili ndilo neno la Bwana kwa Zerubbabeli, kusema, si kwa uweza wala si kwa nguvu, bali kwa
Wewe unaota moshi au wewe unaota moshi?
Uweza na si uweza wala si kwa nguvu,
Usiote moshi, ota jua.
Bwana wa majeshi.
Tupange sawa sawa. Jamani, hapa ni jikoni sawa. Kwa hiyo tunaangalia mandhari yote ili tuweze kuiweka mazingira sawa. Kwa hapa wanapika, ndio sherehe yenyewe. Sherehe ni kula.
Kuna mtu ambaye anapenda kufeli katika huduma yake. Kila mtu ambaye amepewa jukumu la kufanya, kila wakati anategemea kufanikiwa na kupata ufanisi katika ile huduma aliyopewa. Kwa hiyo nguvu zile za kiroho ambazo tunazipokea kwa sababu ya maombi zinatusaidia, zinatufanya kuwa watu ambao sio wa kawaida, tofauti na wanadamu wengine. Amen. Mtumishi wa Kristo ambaye anapokea nguvu ya kiroho, nguvu ya Mungu, ni mtumishi ambaye amekuwa ni wa tofauti. Yesu asifiwe sana. Tofauti na watu wengine. Labda tusome kitabu cha Waamuzi ni kuonyeshe mambo fulani kidogo pale. Waamuzi sura ile ya 16 na mstari wa 4. Waamuzi 16 mstari wa 4. Biblia inasema ikawa baada ya hayo akampenda mwanamke mmoja katika bonde la Soreki, jina lake aliitwa Delila. Nao wakuu wa Wafilisti wakamwendea wakamwambia, mbembeleze tupate kujua asili ya nguvu zake nyingi na jinsi tutakavyoweza kumshinda, tupate kumfunga na kumtesa, nasi tutakupa kila mmoja fedha 1,100. Hiki ni kisa cha Samsoni. Biblia inazungumza habari za Samsoni kama alikuwa ni mnadhiri wa Mungu, na Mungu alimtia, alijazwa na Roho Mtakatifu akiwa tumboni kwa mama yake. Kwa hiyo alizaliwa na nguvu ya Roho Mtakatifu, na baadaye akawa ni mtu ambaye alikuwa akitesa taifa la Wafilisti ambao walikuwa ni maadui wa Waisraeli. Akawa ni mtu ambaye alikuwa ni wa ajabu, alikuwa ni hodari sana. Na baadaye akaenda kama tulivyosoma, akampenda mwanamke aliyekuwa akiitwa Delila. Na kwa sababu walikuwa wamewanyanyasa wale Wafilisti, na wao walikuwa wamejaribu kumtafuta Samsoni ili waweze kumshinda, hawakuweza wakati wowote. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa nazo nguvu ambazo alikuwa nazo zisizo nguvu za kibinadamu. Na wao wakaahidi kwamba, wakamwambia mbembeleze ili tujue asili ya nguvu zake, kwamba hizo nguvu zake anazipata wapi. Tubembelezee huyu mtu ili tukijua basi tuweze kumfunga na tuweze kumtesa. Na sisi ambao tunazungumza na wewe Tutakupatia kila mmoja shilingi 1,100. Hiyo pesa ilikuwa ni nyingi sana. Na unaweza ukaona ni kama hao wanaume walikuwa wameshafika mahali pagumu sana. Huyu mwanaume alikuwa amewatesa kwa ajili ya nguvu alizokuwa nazo. Amen. Nguvu ya kimungu tofauti na nguvu ya mwanadamu. Akamwambia, akambembeleza, hebu niambie kama unanipenda siri ya nguvu zako. Akasema ukifunga vishungi 7 kwa kamba ambazo ni mbichi, nitakuwa dhaifu. Kuna neno pale ambalo Samsoni anaeleza la ajabu sana. Anasema Samsoni akamwambia, mstari wa 7, wakinifunga kwa kamba mbichi 7 ambazo hazijakauka bado, hapo ndipo nitakapokuwa dhaifu, nitakuwa kama